E bana, unanichukia sana alafu unakagua simu ya demu wako ameniweka wallpaper, unapata pressure, unakufa. Kwetu furaha, watu wabaya kapafona. E bana, unaambiwa kwamba sasa hivi issue ambayo inazungumziwa kabisa katika mitandao mingi ya kijamii, nazungumza Instagram, Facebook na Twitter, so lazima la Diamond Platnumz kurudiana na Hamisa Mobetto, na watu wengi sana wanakuwa na tabiri kwamba hawa wawili wanaweza kama wamerudiana, na kuna possibility kubwa kama hawajarudiana watarudiana, kwa sababu tukio ambalo limetokea usiku wa Zuchu, ambayo ni siku ambayo ilikuwa special kabisa Zuchu kuwashukuru watu wote ambao wamemsupport kwa namna moja au nyingine kwenye muziki wake, na ikaonekana kwamba Hamisa Mobetto alikuwa anakatikiana sana viuno na Diamond Platnumz Chibu Dangote Simba kutoka mbuga ya Tandale, na watu wakasema lazima. Na siku ya pili kukawa na Big Sunday Live ambao Hamisa Mobetto pia alipata fursa na wakati wa kuhudhuria katika ile show kama mgeni, yani mgeni mwalikwa, yani guest. Alivyofika pale akaulizwa baadhi ya maswali na wanafunzi wa UDSM pamoja na wanafunzi wa IFM, wakamuuliza bana, tulikuona upo karibu sana Diamond Platnumz, vipi kama ikitokea Diamond Platnumz akahitaji kurudiana na wewe, mtarudiana? Lakini pia akahaidi lile swali, akujibu lolote, akasema kwamba hivyo ni vitu sensitive ambavyo kama inaweza ikawa itakuwa, lakini kama haiwezi ikawa itakuwa. Na swali kama alikuwa na sita kulijibu hivyo, watu wakasema hapa Simba asharudisha majeshi. Sasa mimi na wewe hatujui, labda wewe unajua zaidi. Nenda katika comment section alafu niandikie chochote ambacho unahisi wamerudiana au hawajarudiana, au ndo drama za muziki wa Bongo Flava na maisha ya Bongo, yani maisha hapa plus 255 Tanzania. Me I go by the name Mr. BBT Shadi Romi, Mr Confidence, lakini pia ukiniita mtu mbaya kapafo na itakuwa natisha kinoma noma. Subscribe the title, alafu tutakuwa tunaenda sambamba kabisa na mimi kupitia hapa hapa yani.